Familia yake na kwa marafiki zake, lakini wa kumtoa tunajua. Sisi tushike tu kadi na tuwe tayari. Huyo mwingine ni red card. Asante sana.
Sisi tunasema asante sana kwa muda It's Kifaru TV here.
What up, what up?
Wanasema it's a home of infotainment. Where are you watching from? Kumbuka tunatokea mbashara live from Nairobi. Unasema tuko kadi. Mada ya leo ni politics. Many thanks for the returning subscribers. Those who haven't subscribed, make sure you tune in and you subscribe. Wanasema a road to 100,000 subscribers. It's not easy, but without you guys, wanasema nyinyi ndio Kifaru TV, bila nyinyi hakunge kuwepo na Kifaru TV. Otherwise, leo tuko na mgeni ambaye yuko shupavu, tutakuwa tunamuintroduce. Sasa tuko na mgeni ambaye atakuwa tunaongea na yeye masuala kidogo kidogo, mambo ya siasa, mambo ya tuko kadi, mambo ya one term, two term na mambo kama hayo. Kameramani, tutakuwa tuna unamulika mulika. Ni kijana ambaye nitakuwa namuintroduce, atakuwa anasema ni nani na mambo kama hayo. Otherwise, wewe ni wa one term ama wewe ni two term? Na je, uko kadi? Mgeni, mambo vipi?
Mambo safi sana. Mimi kwa majina naitwa Dan Dobis kutoka Jobless Corner, Shihambi.
Yeah, anaitwa Dan Dobis. Tutakuwa tunaongea na yeye maswala, tutakuwa tunamuuliza yeye ni nani. Okay, wewe ni nani? Sasa tutaka ni kuuliza, alafu tutakuwa unasema wewe ni nani?
Mimi naitwa Dan Dobis kutoka Kakamega County, Shieywe Ward, Lurambi constituency.
Umesikia anatokea pande za wanasema Shieywe Ward, Kakamega County. Kumbuka Kakamega County watu wanasema nini? Baraza?
One term.
Mbona one term?
Hakuna kenye amefanya.
Unasikia anasema Baraza one term. Unajua sisi hatuna mwegemeo wowote. Utakuwa una face camera ndio at least mpiga picha anajua unasema nini, ndo ile pia voice itoke. Unasema Baraza one term kwa nini?
Hakuna any project tunaona anaweza tuambia ama anajivunia.
Je, masuala ya barabara amefanya kama Oparanya?
Barabara ziko mbaya hata zaidi. Hakuna barabara mzuri Kakamega County. Kama iko atuoneshe. Barabara zote mbaya sasa hivi, pikipiki zinaharibika wakati mvua inanyesha, tunashinda kwa fundi kutengeneza pancha na kununua tairi mpya. Sasa Baraza hakuna barabara ametuundia.
Wanasema bottom up economic model. Unajua wanasema eti tunaanzia pale chini na kuenda juu. Mwingine alikuwa anasema yani tu ni ile maswala ati kichwa chini, sehemu za makalio juu, ati sasa ndio imekuwa bottom up economy. Ukiangalia bottom up economy tunaongelea maswala ya hustler. Ukiongelea vizuri, anasema yeye ni mwanaboda boda Kakamega County. Tayari barabara anasema hazijaundwa, pikipiki anashinda kwa fundi, anabadilisha zile tiles ama tires zinavunjika, anashinda kwa fundi. Hiyo ni je, ni bottom up ama kunaenda aje? Kwa sababu mambo inachemka, ako na familia yake hapo wanamhitaji. Sasa akienda kwa fundi inakuwaje? Wewe una survive aje mambo ya kifundi? Kwa sababu uende kwa fundi ufanye nini na nini, how is it taking you kama mwana bodaboda Kakamega County?
Mimi hata nikikurudisha nyuma hapo mahali umesema bottom up, hii sio bottom up. Sisi wana bottom ndio tumeumizwa kabisa. Sasa sisi kwa upande wa kutengeneza pikipiki tunashinda kwa fundi kila wakati, inatugharimu pesa mingi sana, hata tuwezi sema pesa inatugharimu pesa ya siku. Pesa ya siku ni pesa mingi sana. Sasa tunawasema akileta mabadiliko hii last time tutafikiria, lakini kwa saizi tulisha make decision.
Umesema unajua ni opinion, wanasema opinion ni ya mtu binafsi. Opinion yake yuko sawa. Kuna wale ambao wanasema two term, kuna wale wanasema one term. Kila mtu ako na uhuru wa kujieleza. Sisi hatuna mwegemeo wowote kama Kifaru TV, tunakuwa tunawaletea tu mbashara vile mambo inachupuka. Otherwise tuko kadi. Je, uko kadi?
Niko kadi mapema sana.
Wanasema niko kadi. Niko kadi inamaanisha nini?
Tuko kadi ni kushika kura na kupeleka watu wafanye kazi nyumbani.
Wanasema ati ni kuwatimua kama maburukenge waelekee kwao kijijini, walime mashamba na watafute shughuli, wachunge mang'ombe na maswala kama hayo. Unasema uko kadi?
Niko kadi, nisha verify, niko ready.
Na je, hii kuwa kadi unahitaji nini na nini?
Unahitaji kitambulisho, utembelee afisi, kitambulisho na utembelee afisi zozote za IEBC, constituency office ya IEBC. Unapewa kadi yako, unakuwa tayari kupeleka watu nyumbani ambao ni wazembe.
Unasikia, yani hii ni mwananchi ambaye ana ghadhabu, amegubikwa na ghadhabu teletele, maana wale ambao tuliwachagua hawafanyi kazi. Kumbuka anasema mtu kama kwa mfano, hatuegemei upande, tunasema hiyo ni disclaimer, hatuegemei upande wowote. Anasema Barasa hajatengeneza barabara. Mbona unasema one term kama Barasa hajatengeneza barabara? Nini nyingine mbona ikawa ile one term? Maana ulimpigia kura ukifikiri eti atakusaidia kama mwana bodaboda.
Mimi hata nikianza kusema, mimi ndo nilikuwa mfuasi sugu sana wa Barasa, lakini kulingana na tangu aingie kwenye kiti, tumeongelea barabara hajatengeneza, ECD ndio hiyo hajaandika walimu wowote ama hajaunda shule yoyote, hospitali zote hajaweka madawa, hajatengeneza. Dispensary yetu ya Nabongo hajawahi kutembelea aone iko dawa, hakuna dawa. County Referral Hospital yenye Oparanya alikuwa ameanzisha ilimshinda, akapatia president. Pia president ni kama imemshinda. Bukhungu Stadium bwana Oparanya alianzisha, yeye akashindwa kumalizisha, akapatia bwana president. Sasa tuelezee ama yeye mwenyewe akuje open atuambie ni nini amefanya, sababu vitu tatu muhimu ni barabara, masomo na afya. Kama hiyo yote hajatekeleza, sasa sijui nini ingine amefanya ya maana.
Anaitwa mzee mzazi Dan Dobis. Ni semi zake ambazo anasema ile mheshimiwa anahitaji infrastructure, education, water and sanitation na mambo kama hayo. Wewe ni unaenda kujitika ama kujiweka kwa siasa. Je, wewe ni mkaaji wa huko, utapata kura ukimbie zako ama utafanya nini? Jukumu lako ni kutetea wale ambao ni waajiri wako, maana bila kura yake, bila kura yangu, hutafaulu kuwa madarakani. So it's your duty and it's your with due diligence, take care of the people's opinions na mambo kama hayo. Sisi tunasema asante kwa sababu amejitenga muda wake, amekuja ili tumhoji kama Kifaru TV team, na tunashukuru kwa wakati wake. Amesema yuko kadi. So jambo lako la mwisho kwa Gen Z ni gani tukifunga?
Gen Z nawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi wakati wameanza kuchukua kura, wako kadi, na mimi naambia maGen Z washike kadi, na hiyo siku ikifika wasijali nani atakuwa. Sisi tunajua wa kumtoa, wa kumweka, hiyo ni siri yetu. Sasa maGen Z wajitokeze, washike kadi venye wanajitokeza hivyo kwa ofisi za IEBC kwa wingi. Wakishika kadi hiyo, wakati ikifika, kiongozi yako mwenye tutaweka, ambaye hiyo ni siri ambayo hatuwezi sema kwa saizi kwa hali ya usalama ya huyo mwenye atasimama, kwa familia yake na kwa marafiki zake, lakini wa kumtoa tunajua. Sisi tushike tu kadi na tuwe tayari. Huyo mwingine ni red card. Asante sana.
Sisi tunasema asante sana kwa muda Toby ambaye tumekuwa tukizungumza na yeye. Tunasema heko kwake, ameongelea masuala ya infrastructure, water and sanitation, education as the key components ya wanasiasa ambapo wakisimama washughulikie. Mpiga picha wetu anaitwa Babu kwa sababu ni kijana ambaye anapiga shughuli safi. Ukiangalia Kifaru TV, most of the videos amekuwa akifanya. Otherwise, je, wewe uko kadi? Tutakuwa tunajua maswala kama hayo. Otherwise, wherever you are, guys, Gen Z, tuache na TikTok. Wacheneni na TikTok. Go and take your card. Ukiangalia Eric Omondi anasema kuna event ambayo anaorganize ya wasanii ya ku NIKO KADI, ati bila ile voters card hautakuwa unaingia majumba. Wanasema ni kitu nzuri, itakuwa inasaidia ili wale vijana wachukue kura, watoke kwa TikTok, wawache kulaza damu na mambo kama hayo. I have been an IEBC officer since 2017. Tumekuwa tukiona vijana hawaji kupiga kura, Hao kazi yao tu ni kuenda maskan kukula pesa ya waheshimiwa, lakini hawana zile kura, hawana ID, wako na ID lakini hawachukui kura. So ni wajibu ama wajibu wa kila mmoja wetu kama Gen Z, sisi ndio taa ya nchi, sisi ndio tutakuwa tunasaidia nchi inainuka imara, tunafukuza wale wanasema wale viongozi ambao wanakula pesa ya umma na mambo kama haya. Otherwise, till I see you again, this is Kifaru TV. Subscribe, like, share and don't forget to comment. Bye bye. Adios. Nyonga hiyo kitu.